Kwa jina naitwa Hamida Hamza. Hamida Hamza. Nimetokea Kigoma, nilikuwa naelekea kwenda Manyoni. Yaani tulivyotoka tu Kazuramimba, tukaenda kuna kona fulani hivi kama naingia Uvinza. Sasa mimi nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Nikaja kusikia tu treni inaanguka. Mimi kuja kushtuka tu nimekaa. Kuja kushtuka hivi nikakuta limeshaanguka tayari. Lakini kabla hatujaanguka, tulikuwa tumemaliza kuongea kwamba mbona mwendo huu ni mkali sana. Kumbe tulikuwa kwenye kona. Baada ya kuamka, kwanza pumzi ilikata kama nusu saa. Halafu nilivyokaa vizuri, nikajikuta mwenzangu nimemkalia mizigo imemfunika. Nikaanza kunyanyua ile mizigo naitupa. Alivyotoka kainuka, na mimi nikasikia nguvu zikaisha. Ndio nikaomba msaada. Wakawa wameshapata mlango, wakawa wanatunyanyua mmoja mmoja wanatutoa nje.
Jana nilikuwa nimeanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Pale stesheni tumetoka saa 3 usiku. Tumeenda, lakini sasa ajali ilipotokea mimi kwa kweli nisiseme uongo, sikujua imetokea tokea kwa sababu nilikuwa nimesinzia. Nimestukia tu tuko chini. Katika kuhangaika kutafuta mtoto nikawa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo yangu na yayo tu sikujua zani ajali imetokea tokeaje, yani sikujua kwa sababu nilikuwa nimesinzia.
Ilikuwa majira ya saa ngapi wakati huo?
Ilikuwa saa 8 usiku.
Na hasa ilikuwa eneo gani? Ilikuwa eneo gani hasa?
Maeneo siwezi kuyafahamu, ila ni katika kuuliza uliza kwamba katikati ya Uvinza sijui na wapi, hata sielewi vizuri, sipaelewi yani.
Pengine sasa hali yako ikoje kwa sasa?
Be?
Hali yako ikoje kwa sasa?
Hali yangu mimi sasa hivi kinachonisumbua ni eneo la mkono hili. Nimepiga x-ray lakini akasema hajapewa majibu kwa Uvinza, akasema tuje tena huku Maweni. Kama mnavyoona ndo kama hivi, tunatarajia tena kupiga x-ray nyingine tujue shida ni nini.
Kwa majina yangu naitwa Yusta Ezekiel. Nilikuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam, ila kulitokea ajali tukiwa tunakaribia kufika pale Uvinza. Tukiwa tunakaribia kufika Uvinza, katokea ajali, treni ikaanguka, lakini wakati huo nilikuwa sifahamu kwamba iliangukaje. Mimi nilikuwa nimelala, sielewi kinachoendelea. Hapo hapo nikajikuta mkono umeshabonyezwa na kioo. Baada ya hapo nikaona unaning'inia, nikaomba msaada pale, wakanisaidia, wakanifunga na miti, wakakaza na kamba. Baada ya hapo wakatusafirisha kwenda kwenye huduma pale Uvinza. Tumetoka hapo Uvinza, wakatuangalia pale kwenye nini ile ya kuangalia kama umeumia maumivu mno. Tulivyotoka hapo hatukupewa majibu, wakatuambia tuje Maweni. Ndio tumekuja hapa Maweni, bado tuko kwenye harakati za kuchunguzwa zaidi.
Ulikuwa unaelekea wapi wewe?
Nilikuwa naelekea Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Pengine sasa hizi hali yako ikoje? Unajisikiaje?
Hali yangu kwa kweli najisikia sio nzuri sana.
Maumivu unayapata sehemu gani hasa?
Maumivu nayapata sehemu za kwenye pingili, pingili ya mkono.
Tumepokea majeruhi kutoka pale Uvinza, wako watano, wanawake wanne na mwanaume mmoja. Katika hao wote ambaye anaumwa sana ni mama mmoja ambaye amevunjika mgongo. Kwa hiyo anafanya CT scan ili tuelewe tatizo ni nini na aweze kupata huduma. Kwa hiyo walipofika hapa wameshapata huduma tayari, na sasa hivi wanaendelea na hatua ya kuweza kufanyiwa vipimo, halafu ndio tuweze kuendelea na matibabu mengine.